Time saa 8 hii.
Na wewe sio mstaarabu.
Kwa nini?
Sasa sehemu ya kuweka chakula tena unaweka miguu yako.
Hakukuwa na chakula, kimekuja natoa.
Toa bwana.
Vipi?
Safi.
Pilipili?
Hamna leo.
Mimi ninachokupendea wewe hapo. Inaonekana yani hata
Sio hapo, sema hapo. Mpaka unipige hivyo mume wangu.
basi pole. Yaani hata ex wako mwenyewe sasa hivi huko. Cha kwanza nachokukumbuka kwanza ukiacha wema wako, chakula. Ukiacha kingine, yani upishi. Yani mae ukikaa jikoni mae. Sasa hapa maharage na utumbo. Unaona utumbo watu wanaudharau. Wewe umeuchanganya sima madoido gani umetia nashiki kama gaucho ni na mpira. Sasa ukipika sato. Hii, unaona sasa? Mapenzi yetu uliremba vizuri kindo changu.
Shakuzoea.
We call it love.
Shakuzoea.
Wewe mwenyewe unakubali.
Kama sijapika mimi.
Unaona sasa? Mimi nakwambia ni katika vitu ambavyo sijawahi kukupinga ni kwenye msosi.
Kula maharage, ulisema utumbo hutaki. Wewe kula maharage.
Mimi utumbo sio mshabiki sana.
Yes.
Utumbo? Mimi utumbo sio sana.
Semaga utumbo hutaki.
Hata kuna siku nimeenda kwenye msiba pale kwa mzee Matungucha Kimara. Yaani ni maharage hadi 40 maharage.
We.
Na mzee alikuwa tajiri ila alowaacha sasa.
Mbaili. Ah, walioacha ndo wabaili.
Msiba maharage, 40 maharage, kutoa tatu maharage. Ule msiba yani wa
Bwana mjuni we.
Yaani watu.
Bwana mjuni we.
Mbona unaitwa?
Ha?
Oya.
Stop hapa.
Mbona kama unaitwa? Ni wewe bwana.
Eh?
Mjuni, mjuni, mjuni.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Hamna aji huyo kelele.
Kama kawaida.
Kelele tu hizo mume wangu aji.
Nakwambia hakuja.
Aji bwana.
Huyu hapo kama kawaida.
Oya, ndio naingia sasa hivi.
Kwa nini umefuta message?
Jamaa zangu.
Kwa nini umefuta message?
Yaani unaanza
Nimesoma mwenyewe asubuhi, nimeiona message. Kwa nini ufute?
Nini tena jamani?
nisikilize. Katika vitu ambavyo we usinishikie kiatu.
Wewe
Jamani nini jamani?
Usinishikie kiatu.
mwanaume unisikilize.
Acheni bana hivyo, acheni bana.
Kwa nini ufute message?
Hebu tuache, hebu tuache.
Wakati wa chakula wakati wa chakula sio
Hayakuhusu.
Tuache.
Hayakuhusu.
Usinishikie kiatu.
wakati wa chakula sio kugombana jamani.
Kumbuka mimi nilipokutoa.
Wakati nani?
Umenitoa wapi?
Hebu toka bwana.
Ngoja basi.
Umenitoa wapi? Hebu ondoa na wewe tumbo lako hapa.
Mnagombania nini jamani?
Hebu toka bwana. Nisikilize, nisikilize.
Tatizo ni nini? Angalia chakula, mshamtamwaga chakula sasa.
Hebu nisikilize. Wewe unajua sisi tunagombana nini? Ni katika vitu ambavyo utaniuzi ni kukumbushia mambo ya zamani.
Kwa nini ufute message?
Nani wewe mwache.
Nimefuta message una kwani
Kwa nini?
Mwache.
Ngoja nije napeleka chakula ndani tuje tugombane vizuri.
peleka, peleka.
Sasa mnagombania nini bana mjuni?
Peleka, peleka.
Eh? Mjuni tatizo ni nini mjuni? Sasa mgombana.
Huyu mwanamke ana akili huyu.
Alafu kugombana mje kula kwanza chakula ndio mkaanza ugomvi.
Huyu mwanaume anataka kunizoea sana. Kwa nini ufute message?
Unaona?
Eti shemeji,
Unaona?
Uhuni wao. Kwa nini ufute message?
kama mngekula ngoja.
Mimi ndo maana
Unaona? Unaona?
Haya basi,
Unaona?
kwa nini ufute
unaona kama
Unaona?
message?
Unaona?
Kwa nini?
sasa hii kweli sitaki kesi. Nyie endelee na mambo yenu.
Mae nakuheshimu, mheshimu mumeo.
Kwa nini sikuheshimu?
Kwa nini unagombana mbele ya mgeni?
Siki eti bana.
Mae kaja huyu unagombana. Kwa nini unagombana mbele ya mgeni?
Alafu nyie mle kwanza mshibe ndio mgombane.
Kwa hiyo mgeni ndo nani?
Sasa mnagombana hata mjara jamani.
Wewe kwa nini ufute message?
Ya bana mimi ngoja nikatengeneze kidogo.
Wewe kuhusu haya mambo yetu.
Sikia.
Mimi huyu mwanaume huwa siku nyingi namwangalia.
Ah, ngoja nikatengeneze mchicha wangu. Nyie gombaneni.
Kwa nini ufute message?
Kwa nini lakini nisikilize bwana.
Kwa nini?
Mimi nakurudisha kwenu. Haki ya Mungu mimi nakurudisha kwenu.
Kwa nini? Wapi?
Mimi nakurudisha kwenu.
Wapi?
Haiwezekani kila siku tunagombana, nyumba haina amani, nyumba.
Kashaondoka na wewe.
Ushaondoka. Lete. Pumbavu nini? Yaani wewe hujafanya kazi uje ule tu.
Watu watulie kwao.
Waliolewa wale bure. Wewe mwanaume ule bure. Bwege kweli wewe. Lete mama. Utakula kwa jasho mjini.
Wewe ndio unataka kunipiga kweli.
Ila wewe mwanamke wewe. Ah, wewe mwanamke kidogo. Haya mama, kwenye nyama nakugeuzia wewe.
Mjini elimu.
Elimu tu, elimu na manufaa, sio elimu. Hapo elimu manake uliitumiaje? Sio elimu tu umeitumiaje?
Naona.
Unaona?
Nilishakwambia.
Wewe.
Mimi nimekwambia mimi.
Kwa nini ufute message?
Nyinyi sikilizeni. Hii mikato naifahamu.
Wewe kwa nini ufute message?
Mimi mikato nimeipiga sana Kigoma huko. Niweka mikato yangu wakitokea wageni na tunaanzisha kaugomvi hapa na pale. Ya kwanza niliona nikawachunia. Kaongeze tu msosi tupige tu, ni amani tu. Najua ni amani mnazuga tu.
Embu weka hapa. Mimi nimepika kwa ajili ya mume wangu, weka hapa chini.
Si mgombane. Mmeshapatana. Kwa hiyo kaongeze sasa msosi mwingine.
Tule.
Tuendelee. Kama tu msosi mwingine. Sasa hivi ni amani au sawa? Watu wakiwa mama. Jamani nilikuwepo. Oho. Yote waliyataka wenyewe. Suka.
Hey! Ambaba kwetu kweli ili taifa kulitawala, unajua kulitawala taifa la Tanzania na wewe inabidi uwe chizi kidogo. Kuwatawala wananchi wana akili zimechanganyikana na maboksi, akili zimechanganyikana mafua kidogo, inabidi wewe mwenyewe mtawala uchangamke kama wananchi. Yaani kutawala wananchi wenye ufahamu kama wa Kitanzania, inabidi na wewe mwenyewe ujitwist, Ufungue nati mbili kwenye ubongo au tatu. Sasa fikiria, baba na mama wamekubaliana kumnyima mgeni chakula. Hebu liangalie hilo movie. Ali Habibu, rudisha tena hapo kidogo, waangalie hiyo movie. Angalia na wao mwenyewe, angalia baba na mama. Unajua kuna ile kapo ikiamua unajua nayo kapo ikielewana sana inakuwa ni tatizo. Unajua kapo ikielewana sana wanaweza kawa majambazi wote kwa pamoja. Na ukikuta kapo imeelewana afu wote ni wachawi, wanakaba. Ukute kapo imeelewana alafu wote malaya. Kapo imeelewana alafu wote majambazi. Sasa hii ni kapo iliyoelewana wote wachoyo. Hapa mimi jibakolie pamilo hapa. Twende na hiyo nani samani Ali Habibu. Kwa faida wa watazamaji wa Original Comedy wakongwe kazini, naomba urudishe hapo kidogo, nataka umuone huyo mama na huyo baba wanavyofanya ushirikiano wa uchoyo, ndio ujue mashetani wakiungana. Mwangalie huyo baba, mwangalie na hilo tumbo jamani, jamani, na huyo kweli.
Yaani watu.
Bwana Mjuni.
Mbona unaitwa?
Ha?
Oya.
Stop hapa.
Mbona kama unaitwa? Ni wewe bwana.
Eh?
Mjuni, Mjuni, Mjuni.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Hamna aji huyo, kelele.
Kama kawaida.
Kelele tu hizo mume wangu aji.
Nakwambia hakuja.
Aji bwana.
Huyu hapo, huyu hapo kama kawaida.
Oya, ndio naingia sasa hivi.
Kwa nini umefuta message?
Jamaa zangu.
Kwa nini umefuta message?
Yaani unaanza
Nimesoma mwenyewe asubuhi, nimeiona message. Kwa nini ufute?
Nini tena jamani?
nisikilize. Katika vitu ambavyo we usinishikie kiatu.
Wewe mwanaume
Jamani, nini jamani? Acheni
Usinishikie kiatu.
kwa nini ufute message?
bana hivyo, acheni bana.
Hebu tuache, hebu tuache.
Wakati wa chakula wakati wa chakula sio
Hayakuhusu.
Tuache.
Hayakuhusu.
Usinishikie kiatu.
wakati wa chakula sio kugombana jamani.
Kumbuka mimi nilipokutoa.
Wakati nani?
Hebu toka bwana.
Umenitoa wapi?
Ngoja basi.
Umenitoa wapi? Hebu ondoa na wewe tumbo lako hapa.
Mnagombania nini jamani?
Hebu toka bwana. Nisikilize, nisikilize.
Tatizo ni nini? Angalia chakula, mtamwaga chakula sasa.
Hebu nisikilize. Wewe unajua sisi tunagombana nini? Ni katika vitu ambavyo vitaniuzi ni kukumbushia mambo ya zamani.
Kwa nini ufute message?
Nani hebu mwache.
Nimefuta message una kwani
Kwa nini?
Hebu mwache.
Ngoja nije napeleka chakula ndani tuje tugombane vizuri.
peleka, peleka.
Sasa mnagombania nini bana Mjuni?
Peleka.
Eh?
Peleka.
Mjuni, tatizo ni nini Mjuni?
Wapenzi watazamaji wa Original Comedy, asalamu alaikum. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda, tumfuate. Hizo salamu za watumishi wa Mungu nchini Tanzania. Ukiwakosa kwenye salamu alaikum, unawakuta kwenye Bwana Yesu asifiwe. Ukiwakuta kwenye Bwana Yesu asifiwe, unasikia mwana-kondoo ameshindwa, huku unawasikia tumsifu Yesu Kristo. Ukiwasikia sana utasikia nini? Hawa. Au ukiwasikia sana kidumu, hawa ni Watanzania. Kama hawajakwambia nini power, watakwambia kidumu ama. Kama hawajakwambia watakwambia Bwana Yesu asifiwe, salamu aleikum na mambo ya kaza wa kaza. Ukitaka kujua uko Tanzania, zingatia hizo salamu nilizokutajia. Salamu kubwa, salamu aleikum namba 1, Bwana Yesu asifiwe namba 2, tumsifu Yesu Kristo namba 3, mwanakondoo kashinda namba 4, Shalomu namba 5, kidumu chama namba 6, People's Wati namba 7. Ukiona hizo salamu na 7 ujue uko jijini Tanzania na kwenye jiji la Dar es Salaam. Nikukaribishe sana kwenye nchi ya Tanzania ambapo tuko dini tofauti, makabila tofauti, lakini tunakaa chumba hichi, tunakaa kwenye chungu hichi, tunakula sahani hii, na hapo ndipo tunapomshukuru Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.